Ndio huwa kitambulisho kikuu cha kurusha mwaka, lakini mwaka 2012 Wakenya wataikaribisha kimya kimya. Manake hakutokuwa na mbwembwe za baruti kwa sababu tupo katika tahadhari na shamra shamra kama hizi zimefutiliwa mbali. Mkuu wa polisi wa Pwani Aggrey Adoli amesema amefutilia mbali mbwembwe za baruti kama tahadhari, huku tukikabiliana na vitisho vya Al-Shabaab ambao ameapa kutekeleza mashambulizi hasa katika maeneo yenye mkusanyiko mkubwa wa watu kama kulipiza kisasi hujuma za Kenya dhidi yao huko Somalia.
We have seen the level of alertness which was there before has gone down. We are telling them this is not the time to do that. During Christmas period and also during the New Year celebrations. Let's all be on our guard.
Idara ya polisi ikitoa hakikisho kuwa usalama umeimarishwa, imefichua kuwa idadi ya maafisa wa polisi imeongezwa na hata walio likizoni wametakiwa kurejea makazini kushika doria katika maeneo yenye mkusanyiko ya watu hasa katika miji mikuu humu nchini.
We are on high alert. Our presence is visible and we intend even to increase that visibility of the police officers to cover all vital installations, bus stages, bus stations, and the shopping areas and recreation facilities which we have in town.
Na si hayo tu, usalama kupitia angani, baharini na hata nchi kavu umeimarishwa kulinda Wakenya dhidi ya mashambulizi ya Al-Shabaab.
As we enjoy, are we asking too much for somebody just to screen, to frisk somebody who is entering those recreational facilities? That's all what we are asking Kenyans. Both the people who are entering those joints must cooperate with the proprietors of the same so that together we can be able to secure a safe place.
Iteere alisema haya alipozuru hospitali ya Kenyatta ambapo maafisa wa usalama walikuwa wamelazwa baada ya kushambuliwa huko Dadaab na Wajir katika shambulizi lililotekelezwa na Al-Shabaab. Tayari Al-Shabaab wametoa vitisho kwa mauaji dhidi ya waziri wa ulinzi Yusuf Haji na naibu wa spika wa bunge Farah Maalim. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.